Ni kitu gani kinaendelea kati ya Esma Platnumz pamoja na Juma Lokole? Na kuna hii picha ambayo leo nafikiri ndio kipaumbele zaidi kwenye hili swali ambalo limepelekea pia Watanzania wengi kutamani kufahamu kinachoendelea kati ya wawili hawa, ambapo Juma Lokole, as you know, mpaka sasa hivi ni jamaa ambaye hatufahamu mahusiano yake anatoka na nani, lakini pia Esma Platnumz hajawahi kuweka public mahusiano yake mpaka sasa hivi. Sasa swali ni kwamba Juma Lokole na Esma Platnumz, je, wapo kwenye mahusiano? Juma ambaye amekuwa anatajwa kuwa moja kati ya wanafamilia ambao wanapendwa sana na familia ya Mama Dangote, lakini pia ni jamaa ambaye yupo karibu sana na Diamond Platnumz, ukiachana na yeye kufanya kazi Wasafi TV kama Wasafi FM kama mtangazaji. Bwana, takujuza machache ambayo unatamani kuyafahamu kutoka hapa hapa Hot Chamber, kipi ambacho kinaendelea kati ya Lokole Juma pamoja na Esma Platnumz, lakini pia why Esma amemchagua Juma Lokole kufanya naye haya ambayo anayafanya. Sema kubwa zaidi utafahamu Watanzania wenzangu kipi ambacho wamekizungumza. Mimi nitakupitisha kwenye hizi jumbe baadhi mara baada ya kumalizana na hizi jumbe. Kuna vitu vingi ambavyo mimi leo tutazungumza. Namkumbuka yule bi sister ambaye alifunguka namna ambavyo anampenda Juma Lokole, akazungumza mambo mengi sana ikiwemo yeye kuwa tayari kwa ajili ya kumzalia Juma Lokole, lakini pia alizungumza kwamba pamoja na mapungufu yote ambayo huenda Juma Lokole atakuwa nayo, yeye yupo tayari kuyavumilia. Sasa kaka yake na Diamond Platnumz anaitwa Romy Jons, yeye amekuwa mtu wa kwanza kushangazwa na hiki ambacho kinaendelea kati ya Juma Lokole pamoja na dada yake wa kuitwa Esma Platnumz. Juma ana mambo mengi sana ambayo yamekuwa akiwashangaza watu of course. Moja pia kati ya bahati ambayo Juma Lokole anayo ni kupendwa na kina dada, kwa sababu mimi na wewe tunakumbuka vizuri tu wako baadhi ya wanawake ambao wamewahi pia mpaka kumfuata Wasafi pale media kwa ajili ya kuomba mahusiano na Juma Lokole, na wakizungumza namna ambavyo anamzimikia, lakini jamaa amekuwa hayuko tayari. Juma anatajwa pia kwamba ni jamaa ambaye hapendi kabisa mahusiano na watoto wa kike. Ila nikukumbushe tu pia kwamba mtazamaji, Juma Lokole na Esma Platnumz ni watu wote ambao tayari wana watoto. Yani Juma ana watoto pia kama wawili hivi, lakini pia Esma ana watoto zake wawili, na Juma Lokole pia anasomesha hawa watoto na amekuwa anatoa ada mara kadha, au vipi bwana? Sasa juzi kwenye tukio zima ama kwenye birthday party ya dadake Diamond Platnumz Esma, Juma Lokole alikuwa ni moja kati ya waalikwa na watu ambao waliandaa hii sherehe wakiifanya kwa surprise pia kwa ajili ya Esma Platnumz ambaye Juma alishirikishwa pia na Mama Dangote kuiandaa hii surprise. Watu wengi walilishwa keki pale kwenye hii shughuli, akiwepo Diamond Platnumz, akiwemo Zuchu, akiwemo Romy mwenyewe, akiwemo ndugu zake wote, Mama Dangote. Lakini Juma Lokole alilishwa keki kitofauti na watu wote waliokuja pale kwenye ile sherehe. Juma Lokole alilishwa keki mdomo kwa mdomo na Esma Platnumz, na ndiyo mtu ambaye anashinda mara nyingi na Esma. Mara nyingi pia utamwona akiwepo dukani kwa Esma, utamwona akiwepo Misele. Mara nyingine amesema Esma pia akiwa na hasira na nini, humpigia Juma Lokole simu waweze kutoka na waweze kukaa sehemu nyingine. Juma anasema huwa anamtoa Esma out kumpeleka sehemu na mazingira tofauti kwa ajili ya kupunguza hasira zake. Kwa hiyo ni mtu ambaye Esma anamwamini sana. Sasa Watanzania jana, mara baada ya picha hii kuwa ina trend sana, kaka yake Romy Jons ameshangazwa na picha hii, ni kama kuona siku ya shughuli namna ambavyo wamelishana hii keki. Anasema dunia ina mambo hii nyie, alicomment kwenye hiyo picha pale chini. Romy Jons ni kaka yake na Diamond Platnumz, lakini pia ni kaka yake na Esma. Esma Platnumz mwenyewe amecheka kwa chini. Juma Lokole amekuja amecheka pia, kwa maana ya wanafahamu kile ambacho kinaendelea au vipi? Huyu hapa anasema okay, da. Anasema nyie hivi msikute Juma Lokole naye ni wapenzi wa asili, yeye pamoja na Esma Platnumz bana. So moja kati ya shabiki ambaye ameshangazwa na kile ambacho kinafanyika kati ya hao wawili. Huyu anasema mnapendezana nyie, sema ndo vile tu ma BFF. Mami na Solo anasema mko na urafiki wa kweli. Jaizani mama anasema da, kuna matusi fulani hivi anakwenda kwa Juma bwana. Cox Dawa anasema wana wa Israeli mpo kwenye harakati zenu.
Jumbe ni nyingi of course. Kuna moja jamaa aliandika ujumbe mkubwa sana hapa, acha mimi nipite nao kadri ambavyo Roho Mtakatifu ataniruhusu kupunguza ukali wa maneno ambao upo kwenye ujumbe huu, au vipi bwana? Anasema mnachoshangaa sasa hapo ni nini? Mwanamke kwa mwanamke kulishana keki kwa kutumia mdomo ndo mshangae? Mbona cha kushangaa hapo sioni? Wanawake wanaitana baby my dear, mpenzi wao kwa wao ndo sembuse kulishana keki. Hey, labda ingekuwa Esma analishwa na mwanaume hapo sawa, ila hapo ni wanawake wawili ndo wana perform hiyo show. Cha kushangaza hamna kabisa. Da, oi, sitaongeza chochote kwenye ujumbe wa mdau. Anaitwa Mvunji Bay anasema alafu Juma wewe, so mwanaume mwenzetu kabisa, yani unamwachaje huyo mtoto? Jennifer anasema mtaanza ku da. Haya bwana, noma sana. Huyu anaitwa jamaa anaitwa Swimming Pool bwana. Anasema hapo Esma anajua hauna madhara ndio maana anakulisha keki kwa mdomo. Huyu anasema nyie matusi bana. Anasema nyoka la bunyola bana. Unaweza ukajikuta umeharibu taratibu fulani hivi. Kuna wadau wanafurahisha sana. Bana, kuna jamaa anasema aisee, hilo lako inaonyesha vipi? Huyu anasema hichi kinguo chako Juma nimekipenda, tamnulia mwanangu. Grace anasema upewe blue tick sasa. Huyu anasema ila Juma wewe. Hivyo bana, mimi nafikiri sitaongeza maneno yoyote kwenye hili. Inabidi mimi ni sign out saa hii hapa, nimemalizana nawe Mtanzania. Huyu anaitwa Juma Lokole.